Elimu Afrika. Elimu Afrika ni taasisi binafsi ambayo inajihusisha na masuala ya kielimu katika mitandao ya kijamii. Hivyo baadhi ya kurasa za kijamii ambazo tunahusika katika Elimu Afrika ni pamoja na Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Vile vile tuko hapa katika kuhamasisha katika masuala ya kujisomea, na pia tutazungumzia faida mbalimbali zinazopatikana katika kujifunza na kujisomea. Pia tunaandaa klabu za kujisomea katika mashule. Hivyo ningependa katika shule yetu hii, shule ya Peace, iwe mojawapo ya shule ambayo itaungana pamoja na sisi katika kuanzisha klabu za kujisomea. Vile vile tuko katika kuandaa na kuiomba serikali katika kujifunza kwa kutumia lugha ya alama. Kama ambavyo mlivyosema katika hotuba ya mkuu wa shule, inaelezea habari ya special needs education. Na mimi pia ni mojawapo ya mtaalamu katika kipande hicho cha elimu maalum. Lugha ya alama, wengi wanaweza kuwa ni wageni, ni lugha ambayo inatumiwa kwa watoto wenye mahitaji maalum, hususani kwa watoto walemavu ambao ni viziwi. Na nimefurahi sana kumsikia mkuu wa shule anaanzisha hiyo program next year kwa ajili ya kuanzisha hilo kundi maalum la elimu maalum. Hivyo basi nimeambatana na mgeni rasmi kwa sababu yeye ndio mshauri wetu katika Elimu Afrika, na huwa anatushauri mambo mengi sana juu ya hilo. Na tunapata faida gani basi kulingana na Elimu Afrika kupitia masuala hizo kurasa za kijamii? Kwanza, mtoto anapojijengea kujifunza kwa kujisomea tangu anapokuwa mdogo, anapata faida nyingi, ikiwemo ni pamoja na kukuza vipaji mbalimbali ambavyo mtoto anaweza akawa navyo tangu akiwa mdogo, lakini atakapokuwa anajijengea kupitia hizo klabu za kujifunza na kujisomea, ina maana zitamwezesha yeye kuweza kuibua kipaji ambacho alichonacho tangu akiwa mdogo. Vile vile inamjengea mtoto kuweza kujengea uthubutu na kujiamini. Mtoto atakapokuwa katika hizi klabu za kujisomea, ina maana anajijengea yeye binafsi ubunifu pamoja na kujiamini. Mbali na hilo, mtoto atakapojijengea akijua kwamba yuko kwenye klabu ya kujisomea, ina maana atajiweka katika maadili mazuri, atajijenga katika stadi mbalimbali na za kuweza kujiamini na kuthubutu kufanya mambo mengine ambayo ni ya kimaendeleo. Sambamba na hilo, pia inaweza kumjengea mwanafunzi kuweza kukuza maendeleo yake kitaaluma. Kama tunavyojua, mtoto hawezi kukua kimaendeleo bila kuanzia kwenye kusoma. Kusoma ndio kiini ambacho kitamsaidia yeye kukuza stadi mbalimbali na aweze kumsaidia katika maisha yake ya baadaye. Hivyo basi, pia tunapenda kuhamasisha wazazi, jamii kwa ujumla iweze kutambua umuhimu wa hiyo elimu maalum ambayo utaanzishwa mwakani. Wapo wazazi ambao wanawaficha watoto, wapo wazazi wanaodanganyika na imani za kishirikina, wapo wazazi ambao wanadiriki hata kuwaua watoto wetu kwa sababu ya imani potofu. Ningependa kuomba wazazi ambao tayari wanao watoto ambao wenye mahitaji maalum, ambao ni wale ambao ni viziwi, wasioona pamoja na wale wenye utindu wa ubongo, waweze kuwa chachu ya kuweza kuonyesha kwamba kila mtoto ana haki ya kupata elimu. Na kama mtoto yupo nyumbani, naomba usisite kuacha kumleta hapa shuleni. Anza kuleta utaratibu wako mzuri pamoja na uongozi wa shule. Pia Mpango wa kuanzisha hiyo kampeni kwenye Wizara ya Elimu kuingiza hiyo lugha ya alama iweze kutumika mashuleni kama ilivyo masomo mengine. Nashukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.